Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la stadi za kazi darasa la sita, mada ya picha, vichezeo na uchapaji. Tunaendelea pale ambapo tulikuwa tumeishia katika mada yetu ya picha, vichezeo na uchapaji. Kipengele ambacho tutaanza leo katika siku yetu ya leo ni kuweka pambo la fremu ya utepe. Kuweka pambo la fremu ya utepe. Mahitaji au vifaa ambavyo vitatumika: lula, karatasi, manila za rangi mbalimbali, mkasi, penseli na gundi. Hatua moja, pima eneo la fremu ya umbo. Hatua ya kwanza utapima eneo la fremu ya umbo. Mbili, chagua karatasi yenye rangi inayong'aa na zile ya pambo. Kwa hiyo utachagua karatasi yenye rangi ambayo inaendana na lile pambo ambalo unataka utengenezee fremu ya utepe. Tatu, pima kisha kata tepe za karatasi. Hatua tatu utapima, baada ya kupima utakata tepe za karatasi iliyolazwa zenye upana wa sentimita 25 au zitakazozunguka pambo lote. Kwa hiyo utapima ile karatasi ambayo itakuwa na sentimita 25 au ambalo itazunguka picha yote. Nne, paka gundi vizuri tepe hizo na zibandike pembezoni mwa fremu. Utapaka vizuri tepe hizo gundi na utabandika pembezoni mwa fremu. Tano, weka pambo sehemu yenye hewa ili utepe wa fremu ukauke vizuri. Baada ya hapo utaweka fremu yako katika sehemu yenye hewa ili iweze kukauka vizuri. Mfano wetu hapa tumeona ni picha ambayo imeweza kuwekewa fremu, na hii fremu ambayo imewekewa inaendana na kitu cha ndani au rangi za ndani. Fremu yetu hapa ni rangi nyekundu, na ndani kuna rangi nyekundu, kijani, rangi za bluu. Kwa hiyo tunagundua kwamba tunaweza kuweka fremu au tunaweza kutengeneza fremu ya utepe, lakini hiyo fremu ya utepe ni lazima iendane na kile kitu cha ndani. Tuangalie kipengele kinachofuata, kutengeneza mareba. Kutengeneza mareba au mavazi bandia. Watu hutumia mavazi bandia na mapambo kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Shughuli hizo zinaweza kuwa maigizo, kuwinda ndege, maadhimisho ya kitu fulani mithili ya sikukuu. Mahitaji ya vifaa: mfuko wa sandarusi, uzi mnene, sindano kubwa, mkasi, brashi za bapa za rangi za msingi za mafuta, mafuta ya nta, vikopo vidogo vinne vya nusu lita na vibanio vya nguo. Kwa hiyo tuangalie hizo hatua sasa. Hatua za kutengeneza mareba. Unapotengeneza mareba unatakiwa kufuata hatua zifuatazo. Moja, tafuta kifuko cha sandarusi na kisha ukisafishe. Mbili, jipime urefu wako, upana wa kifua chako na pima saizi ya hiyo kwenye kifuko cha sandarusi. Kwa hiyo utaweza kupima urefu wako wa kifua na upana. Baada hapo utapima ule urefu wa sandarusi. Kisha tia alama. Baada ya kupima utatia alama. Tatu, weka alama ya umbo la nusu duara katikati ya sehemu ya kitako cha mfuko huo itakuonyeshwa na tundu la shingo. Kwa hiyo baada ya hivyo utaweka alama katikati ya mfuko wa sandarusi ambayo itakuonyesha katika sehemu ya shingo. Nne, kata umbo la nusu duara kwenye pembe mbili za mfuko wa sandarusi ili kupitisha mikono. Baada ya hapo utakata pande mbili, utakata sehemu mbili za nusu duara, lakini katika zile pande za mwishoni za mfuko ili kuonyesha sehemu za kupitisha mikono. Hatua ya tano, pinda sehemu ya shingo na mikono ya sandarusi kwa mshono wa blanketi. Hatua ya tano, unaweza kupinda sehemu hizo kwa kutumia mshono wa blanketi. Na hatua ya sita na mwisho, tumia maji na brashi za mafuta katika kuchora mapambo kwenye vazi hilo. Baada ya hapo shona sehemu zingine. Kwa hiyo utatumia vazi, utatumia brashi za rangi mafuta, rangi za mafuta katika kuchora umbo hilo. Tuone sasa namna gani utaweza kupaka rangi kwenye vazi la sandarusi. Hatua ya kwanza, hatua za upakaji wa rangi kwenye vazi la sandarusi kama ifuatazo. Moja, chora mipaka ya pambo lako kwa kalamu ya wino. Utaanza kuchora mpaka wako kwa kalamu ya wino. Mbili, chora sura ya pambo kwa wino. Baada ya kuchora kwa kalamu ya wino, utakuja kuchora sura ya pambo kwa kalamu ya wino. Tatu, paka rangi katika picha ya pambo.
Pasipo rangi kuingiliana. Kwa hiyo utapaka rangi katika picha ya pambo, lakini unapopaka usiruhusu rangi ingiliane. Nne, subiri mpaka rangi ya kwanza ikauke ndipo upake rangi ya pili. Utasubiria ile rangi yako ya kwanza ikauke, baada ya kukauka ndipo utaweza kupaka rangi ya pili. Nne, jaribu kutumia rangi zinazosigana, mfano rangi nyeupe dhidi ya rangi nyekundu. Kwa hiyo unaweza kutumia zile rangi ambazo zinasigana katika uchapaji wako huu au utengenezaji wako unaotia rangi katika vazi lako la sandarusi. Tano, unaweza kupamba vazi lako kwa kuchora au kuchapa moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza kutumia vazi lako kwa kuchora au kuchapa moja kwa moja. Sita, andika maandishi yanayosomeka vizuri hata ukiwa mbali. Kwa hiyo hatua sita inayofuatia utaweza kuchora vazi lako katika vazi lako la sandarusi, utaweza kuandika maandishi ambayo yanasomeka vizuri. Mfano, hili ni vazi letu ambalo la sandarusi limetengenezwa kutokana na mfuko. Lakini katika hii vazi hata ukiwa mbali unaona huu mchoro unamaanisha nini. Tuangalie sasa sifa za vazi la sandarusi. Moja, vazi la sandarusi linatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Moja, liwe limepindwa shingoni na mikononi. Vazi la sandarusi ni lazima liweze kupindwa shingoni na mikononi. Mbili, liwe na mapambo ya matunda mbalimbali. Tatu, liwe safi. Nne, liwe salama na alama au mapambo yanaonekana vizuri. Tuangalie kipengele kinachofuata, kutengeneza vichezeo. Vichezeo ni vitu au vifaa. Vichezeo ni vifaa ambavyo au vitu vinavyotumika wakati wa kuchezea vitu mbalimbali. Vifaa vinavyowezesha kuchezea mchezo. Kwa hiyo sema hivyo vifaa ambavyo vinatumika kuchezea mchezo, hivyo ndivyo vichezeo. Vichezeo hivyo ni kama vile drafti, bao, mpira na vitu vinginevyo. Kuna vichezeo vingine ni viguni, vingine ni rahisi kuvitengeneza na vingine vinakuwa vigumu katika utengenezaji wake. Mfano, mchezo wa nyoka na ngazi. Tuangalie jinsi gani tutaweza kutengeneza mchezo wa nyoka na ngazi. Huu ni mchezo wa jamii ya drafti. Huu ni mchezo wa jamii ya drafti. Mchezo huu unatumia picha, unatumia namba. Mchezo huu wa ngazi ya drafti unatumia namba. Picha za ngazi, nyoka na dadu. Kwa hiyo hivi ndio vifaa ambavyo vinatumika katika kuchezea huu mchezo: dadu, picha za ngazi na nyoka. Wakati wa kucheza, kazi ya ngazi ni kumpandisha juu mchezaji. Kazi ya nyoka ni kumshusha mchezaji chini. Ni kumshusha chini mchezaji. Kwa hiyo tunagundua wakati wa kucheza huu mchezo, kazi ya nyoka ni kumshusha mchezaji chini na kazi ya ngazi ni kumpandisha mchezaji juu. Mahitaji au vifaa. Vifaa ambavyo vinatumika katika mchezo huu wa ngazi: ubao wa dari wa saizi sentimita 30 kwa sentimita 30, rangi nyeupe ya mali, rangi nyeupe ya maji, rura, rangi za mafuta, mafuta zabibu nyekundu na kijani, blashi na rangi za mafuta ya taa. Hatua za kutengeneza kichezeo hicho. Zifuatazo na hatua za kutengeneza kichezeo cha mchezo wa nyoka na ngazi. Kata ubao wa dari saizi ya sentimita 35 kwa 65. Kwa hiyo utakata ubao wa dari ambao utakuwa na sentimita 35 kwa 65. Namba 2, paka rangi nyeupe upande wenye unamu. Panga rangi nyeupe kwenye upande wenye unamu kwa luzi, acha ukingo wa sentimita 2. Utapaka rangi nyeupe kwenye upande wenye unamu kwa luzi, utaacha sentimita 2. Hatua ya tatu, paka tena tabaka la rangi nyeupe baada ya ile ya kwanza kukauka. Utapaka tena rangi nyeupe sehemu zile ambazo mpaka rangi nyeupe baada ya rangi nyeupe ya kwanza kukauka. Hatua ya nne, subiri hadi ubao ukauke vizuri. Hatua ya tano, paka rangi nyingine moja tofauti na inayovutia. Baada hapo utapaka rangi moja inayovutia. Baada ya hapo subiri rangi ikauke. Hatua ya sita, utasubiri rangi ikauke. Hatua ya saba, pima miraba ya sentimita. Pima miraba ya sentimita 6 kwa upana na sentimita 6 kwa urefu. Baada ya hapo chora vyumba hivyo na upate jumla yake. Baada ya hapo utachora vyumba hivyo Na utapata jumla yake, jumla ambayo itakuwa ni jumla ya vyumba 100. Tumia rangi nyeusi. Hatua ya 9. Tumia rangi nyeusi kuandika namba 1 hadi 100 na subiri rangi hiyo ikauke. Baada hapo, chora ngazi 6 kwa kutumia rangi tofauti. Baada ya hapo, subiri rangi za ngazi zikauke. Baada ya hapo, chora picha 6 za nyoka wawili. Baada ya hapo, utachora picha za nyoka 6. Baada ya hapo, lakini katika hao nyoka 6, wawili wao warefu, wawili wao wafupi na wawili wao wa kawaida, na watapata na watawanye kwenye ubao. Baada ya kuchora hivyo, au nyoka wako 6 ambao wawili warefu, wawili wafupi na wawili wa kawaida, utawatawanya katika nini? Katika ubao kwa kutumia rangi tofauti tofauti. Na baada ya hapo, subiri rangi za nyoka zikauke. Baada ya zile rangi ambazo umetumia kumchorea nyoka zitakauka. Hatua ya 14, chagua rangi moja kati ya rangi zile za kwenye safu. Utachagua rangi moja kati ya rangi zile za kwenye safu, paka rangi hiyo kwenye ule ukingo na kisha subiri rangi ikauke. Kwa hiyo tunaona hapa, ndio nyoka yetu. Kuna nyoka 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kuna ngazi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hili ndio, huu ndio mchezo wetu wa nini? Wa nyoka na ngazi. Dadu. Dadu ni kete inayotumika kuchezea mchezo huu, huitwa dadu. Kwa hiyo dadu ni kete ambayo inatumika kuweza kuchezea mchezo huu. Dadu ya mchezo huu ina pande 6 zinazolingana. Dadu hutumbukizwa kwenye kikopo, kisha kikopo hutikiswa na dadu humwagwa mezani. Mchezaji hutumia namba iliyoelekea juu kucheza namba katika dadu, huwakilishwa na idadi ya vidoti. Kwa hiyo tunaona mchezaji jinsi ile namba anavyopata baada ya kuzungusha dadu ndivyo anavyozidi kupanda kuelekea juu. Na hizi ndio dadu zenyewe. Hizi ndio kete ambazo zinatumika katika kucheza ule mchezo, zinatiwa kwenye kopo, zinazungushwa, baada ya kuzungushwa zinamwagwa mezani. Ile namba ambayo utakuwa umepata ndio namba ambayo itatumika kucheza mchezo ule. Tuangalie mchezo mwingine, ni mchezo wa drafti. Mchezo wa drafti ni jamii ya mchezo wa ubao. Mchezo huu hutumia kete 24 na uchezwa na watu wawili. Unaweza kutengenezwa kwa drafti kwa ajili ya kuchezea au kukuza jinsi ya kutengeneza drafti. Kwa hiyo unaweza kutengeneza drafti kwa kuweza kuchezea kwa lengo la kucheza, au unaweza kutengeneza draft kwa lengo la kukuza mwenyewe ujuzi wako. Jinsi tuangalie sasa namna gani tunaweza kutengeneza drafti. Mahitaji au vifaa: ubao wa dari size ya sentimita 35 na upana sentimita 35, rangi nyeupe ya maji, penseli, rula, rangi za mafuta za aina mbili zinazosigana, kete 12 za rangi moja na kete 12 za rangi nyingine tofauti, brashi ngumu za bapa, mafuta ya taa na vikopo vidogo vinne. Hatua za kutengeneza draft: 1. Kata fremu ya ubao wa dari size sentimita 35. 2. Paka rangi nyeupe ya maji ya usuli kwenye upande wa ubao wa dari kwenye unamu kwa luzi kupata usuli. Subiri rangi ikauke vizuri. Paka tena rangi nyingine katika rangi nyeupe ya maji katika sehemu ile ya kwanza. Kwa hiyo utarudia tena kupaka rangi katika sehemu ya kwanza na kisha utasubiria iweze kukauka. Tenga ukanda wenye upana wa sentimita 3 kuzunguka ubao huo. Kwa hiyo utatenga upana wenye sentimita 30 kuweza kuzunguka ubao huo. Baada ya hapo, pima urefu wa sentimita 32 na upana wa sentimita 32, gawanya kwa vyumba vya upana wa sentimita 4. Kwa hiyo utapima urefu wa sentimita 32 na upana wa urefu wa sentimita 2 32 utagawanya kwa upana wa urefu wa sentimita 4. Baada hapo, chora vyumba 64 vya drafti katikati ya ubao wenye saizi ya sentimita 40 kwa sentimita 40. Baada ya hapo, paka rangi aina ya kwanza ndani ya vyumba 32, paka rangi chumba kimoja na kuruka chumba kingine kinachotofautiana hadi vitimie. Kwa hiyo utapaka rangi katika vyumba 32, lakini utapaka chumba kimoja na kuruka chumba kingine hadi vitimie. Baada hapo, Andaa kete 24 za rangi mbili tofauti. Kete 12 ziwe na rangi moja na kete 12 ziwe na rangi nyingine. Baada hapo, tumia mafuta ya taa kusafisha brush na vikopo ulilotumia wakati wa kutengenezea draft. Kwa hapo ndo tunaona draft letu ambalo lipo kamili, limetengenezwa, limekamilika. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndio tutakuwa mwisho wa kipindi chetu cha leo cha hizi stadi za kazi. Kwa hiyo kuna zoezi hapa ambalo utalifanya ili kupima umeelewa nini au umejifunza nini katika mada yetu hii ya leo. Kwa mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.